Mapadri, makazi ya mapadri, floor ya kwanza au floor pekee iliyopo, vyumba 14 vyote vimeteketea kama mnavyoweza kuona jengo letu mahali hapo. Basi ni madhara makubwa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sote tuko salama, na hilo ni jambo ambalo nyote mnapaswa kuungana nasi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nichukue nafasi kumkaribisha Co-President wa Baraza la Maaskofu, Askofu Flavian Kasala wa Jimbo la Geita aweze kuzungumza nasi. Baba, karibu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Wahashamu Maaskofu, Waheshimiwa wasimamizi wa majimbo, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa AMECEA, Baba Gombera, mapadri wote, kwa namna ya pekee mapadri ambao tunasimamia familia yetu ya hapa Segerea, ndugu zangu wa seminari na wote ambao tupo pamoja nani wanahabari, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tumefika kwa lengo moja kubwa la kwanza, wapeni pole. Pole sana kwa jumuiya nzima. Tunaelewa wazi kabisa kwamba kila aliyepo hapa na mwenye mapenzi mema, tukio hili linamgusa kwa namna moja au nyingine, lakini ninyi kama wakazi wa hapa ni wazi linawagusa kwa namna ya pekee kabisa. Na ndio maana tumelazimika asubuhi ya leo kuvunja ratiba yetu pale Baraza la Maaskofu, walau tuweze kufika na kuonyesha basi umoja nanyi. Tunamwomba na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wema wake. Tukio lilikuwa hatarishi hata kwa maisha, na baadhi ya njia ambazo mmetumia kuwaokoa waliokuwemo ndani ya nyumba ukizisikia ni kama hadithi, kama sinema, kwamba kuna padre ambaye ametolewa kule ndani kwa kutumia shuka iliyofungwa kando pale na basi kuteremka taratibu, lakini tunashukuru vijana wetu ambao wameweza kumsaidia. Ndugu zangu, tukio lililotokea jibu lake si jepesi, lakini kubwa zaidi kwanza ni hilo kwamba tunahitajika sasa utulivu na kuangalia kupanga vipaumbele, ni kipi kwanza tuanze kushughulikia mapema na baadaye mengine itakuwa ni mpango wa muda mrefu kidogo unaofuata. Yapo mambo kama mahitaji ya kibinadamu ya mapadre. Tunaelewa mapadre wetu wameunguliwa kila kitu. Wengi mnavyowaona walivyovaa ndiyo mali pekee waliobakiza. Kumbe hilo sisi maaskofu wenu tunawaahidi, baada ya kutoka hapa tutakuwa na kikao cha dharura sisi ambao tupo, ili tuweze kuona kwanza kulijibu hilo ambalo kwa kweli halihitajiki kuwa na muda mrefu wa kufikiria. Na baada ya hapo basi tutaendelea tena kujipanga na kuona jinsi ambavyo tunaweza kwenda. Wakati huu ambapo tunapitia wakati huu mgumu, tunaomba mapadri basi kubali kupokea umaskini wetu na hali ambayo tutaweza kufanya kidogo maisha yenu na hali yenu iwe ya utulivu, ikiwemo mahali pa kuishi kama ambavyo tutaelekezwa, na vile vile basi kuangalia kwa muda ufuatao jinsi ambavyo shughuli zile za lazima hapa zinaweza zikaendelea. Hayo nadhani ndio ambayo ni kubwa. Mpokee pole yetu, lakini mwelewe kwamba jumuiya nzima, maaskofu hawa waliokuja, imebidi tugawanyike kwa sababu leo pia kuna mazishi ya padre wa jimbo la Dar es Salaam.
Kwa hiyo baadhi imebidi wakatuwakilishe kule kwenye mazishi, akiwemo rais wa Baraza la Maaskofu. Lakini sisi hapa, wao na pengine wale ambao wako majimboni, mwelewe wazi kwamba wako pamoja nanyi na wanaguswa kwa namna ya pekee na tukio hili. Namwomba Mungu azidi kuwapa tena ushujaa na kukubali kwamba tukio limetokea na baadaye basi tuweze kupata njia ya ufumbuzi. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mwenyezi Mungu, tunamwomba Mtakatifu Karoli Lwanga, msimamizi wetu, azidi kutusimamia na kututia shime kwa maombezi yake. Namwomba Mama Bikira Maria aendelee kutuombea na kututia moyo na kututia shime. Tunaomba tukisema, tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Amina.
Bwana awe nanyi,
Na awe rohoni mwako.
Wabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tukae na amani ya Kristo. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Askofu Flaviani Matindi Kassala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, na katika Baraza la Maaskofu Katoliki mimi ni makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ndugu zangu wanahabari, nachopenda kuwajulisha kwamba tumefika hapa kwa ajili ya kufuatilia tukio ambalo limetokea. Kama tunavyoona hapa nyuma ni kwamba jengo ambalo ni makazi ya mapadri wetu limeungua katika sehemu ya juu ambapo ndipo viko vyumba vya kuishi mapadri. Na katika ajali hiyo kwa kweli mapadri wamepoteza kila kitu. Kuwa na umeme kukatika na kurudi, umeme unashuka nguvu na kupanda. Tunakisia kwamba hiyo inaweza ikawa imesababisha kitu fulani kikatokea ambacho baadaye kimesababisha moto. Lakini hata hivyo, hilo sasa nadhani tunaviachia vyombo vya uchunguzi. Tunaamini kabisa wanayo taarifa na wao wana njia zao za kutueleza kwa uhakika ni nini, lakini mpaka sasa tunachokisia na ambacho pengine kiko karibu zaidi na uhalisia ni swala zima la hitilafu ya umeme.